Miongoni mwa risk factors hizo, ya kwanza kabisa ni history of pelvic inflammatory disease. Kama mwanamke amewahi kuumwa ugonjwa wa PID, ugonjwa huu wa PID huwa unaathiri via vya uzazi, unaathiri shingo ya kizazi, unaathiri mji wa mimba, lakini pia huwa unaathiri mayai, fallopian tubes pia huwa zinaathirika. Kwa hivyo kutokana na athari ambazo zinakuwa zimesababishwa na huu ugonjwa wa PID, huenda inaweza ikapelekea mimba ikajitunga nje ya kizazi. Na watu wote au wanawake ambao wamewahi kuumwa ugonjwa wa PID kwa muda mrefu wakafikia mpaka kwenye complications, huwa inasababisha zile mirija ya mayai au mirija ya uzazi huwa inapungua size, inakuwa narrowed, inakuwa na makovu, lakini pia huwa kunakuwa kuna adhesions zinatokea, hali ambayo itapelekea yai lishindwe kutoka kwenye mji wa mayai kuja mpaka kwenye mji wa mimba. Kwa hivyo litajikuta linakaa hapo hapo kwenye mirija ya uzazi na mwisho wa siku mimba inatungwa huko. Kwa hivyo kuwahi kuumwa ugonjwa wa PID au pelvic inflammatory disease inakuweka wewe katika uhatari wa kupata mimba ya nje ya kizazi. Lakini risk factor nyingine ni post or present intrauterine contraceptive devices. Kama mtu amewahi kutumia au sasa hivi anatumia uzazi wa mpango aina ya kitanzi, inaweza ikamsababishia yeye apate ugonjwa huu au apate shida hii ya mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi, kwa sababu kile kitanzi huwa kinaziba mirija ya uzazi, kwa hivyo yai litakuwa haliwezi kutoka kirahisi kuja mpaka kwenye mji wa mimba. Kwa hivyo fertilization itatake place huko huko, kama ni kwenye ampulla kwa maana fallopian tubes, au kama ni kwenye ovary, then mimba itatungika huko. Mtu hapa anaweza kauliza, inawezekana vipi mtu ameweka njia ya uzazi wa mpango ambao ni kitanzi lakini bado apate ujauzito wa nje ya kizazi? Kwa lugha rahisi tu tunasema njia hii haizuii mimba 100%, ni 99.9%. Huku nayo some percent ambapo mwanamke anaweza ikatokea bahati mbaya akapata ujauzito, na kutokana na hiki kitanzi huwa kinaziba ile mirija ya uzazi, kwa hivyo yai halitoweza kupita kutokana na ukubwa wake. Kwa hivyo mimba itajikuta imetungwa nje ya kizazi, hasa hasa kwenye ile mirija ya uzazi. Lakini risk factor nyingine ni pamoja na endometriosis. Huu ni ugonjwa ambao huwa unatokea unasababisha zile endometrial tissues, zile tissue ambazo zinatakiwa ziwe kwenye mji wa mimba zinaenda kujiattach katika maeneo mengine tofauti tofauti ya mwilini, ikiwemo kwenye maeneo ya ovary. Kwa hivyo kuwa na ugonjwa huu wa endometritis, hizi tissues zikienda kujiattach katika sehemu nyingine, fertilization inaweza ikatake place na implantation ikaenda kutokea katika maeneo hayo, kwa sababu tishu hizi hata zikiwa nje ya uterus au nje ya uterine cavity huwa zina undergo physiological na functional kama kawaida, yani kama ambavyo zingekuwa kwenye uterus. Lakini sababu nyingine ni uterine fibroids. Ukiwa na uvimbe kwenye mji wa mimba inaweza ikapelekea ukapata mimba nje ya kizazi. Mara nyingi wale ambao wanakuwa na multiple fibroids wanakuwa na uvimbe zaidi ya mmoja, kwa hivyo inakuwa ni rahisi implantation kutake place kwenye sehemu nyingine tofauti na kwenye uterus. Kwa hivyo implantation baada ya kutake place kwenye uterus inaweza ikatake place kwenye cervix, kutokana na pale kwenye uterus tayari kuna uvimbe ambao unazuia implantation kutokea hapo. Lakini sababu nyingine tunazo tabia kama za smoking, uvutaji wa sigara, advanced maternal age, mwanamke akibeba ujauzito katika umri mkubwa zaidi, hizi pia ni miongoni mwa tabia hatarishi ambazo mwanamke akiwa nazo zinaweza zikamweka katika uhatari wa yeye kuweza kupata mimba ambayo imejitunga nje ya kizazi.